Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, naye ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na kitu ambacho Linah ameweza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii na kumtolea mapovu mazito Harmonize.
Okay. Sawa sawa.
Harmonize baada ya kuonesha kwamba alimtongoza Linah na Linah akawa amemkataa, lakini Harmonize akaonekana kulazimisha, so akaamua Linah kumlipua kwenye mitandao ya kijamii kwamba sikutaki, sikupendi.
Yep. Okay. Mm.
Unaona bwana.
Okay.
Sasa Diva the Boss bwana naye akaona wacha azungumze.
Yep.
Wacha azungumze. Kwanza Diva ameanza kwanza kwa kuja kwenye akaunti ya Instagram ya Linah.
Yep.
So unajua tena Diva kwa kujifanya ni mtu fulani ambaye hapitwi na kitu.
Yeah, yani yeye si mwandishi wa habari.
Eh?
Yeye kama mwandishi wa habari lazima kidogo kazi yake aipende na fuatilia au na detail nyingi, hata kama siku moja anakuja, kwa sababu hii kwa mfano issue ni kesi ya mahusiano.
Eh.
Mambo ya mahusiano, kwa maana hata kwenye kipindi chake siku moja akija akampata Linah, ataanza kumuuliza maswali ambayo akiwa na detail ambazo anazijua.
Okay.
Unajua sio unaanza kumuuliza mtu, "Ehe, niambie ilikuwaje, kaenda ikarudi ikafikaje?" Kwa lazima awe na detail za kutosha.
Kweli kabisa.
Ndio maana anaamua na yeye kulivalia njuga kujua kiundani kipi kimetokea, nini kinaendelea.
Sasa Diva the Boss bwana amekuja hapa kwa Linah baada ya Linah kuwa ameandika kwamba nilianza safari yangu ya mziki bila hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila hizo kiki wala drama. Ila inapofika mahali naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe. Na huo hapo ujumbe ameweza kuandika baada ya kuwa ameandika ule wa kwanza wa kwamba sikutaki Harmonize, sikupendi.
Niache
Alafu na watu wakasema kwamba Linah anatafuta pa kufi.
pakufia.
Sasa akaja akasema jamani, mimi sitafuti kiki wala drama, nimeanza mziki wangu bila hizo kiki wala drama.
Yep. Hizo kiki kitambo sana, mpaka sasa hivi sija kufanya kitu chochote cha kiki kuweza kutoa ngoma.
Diva the Boss, Diva the Boss hapa akaja akaandika kwamba funguka kabisa Linah, usikae kimya, kuna watu waonaga adabu tu, wanaona vitu ni rahisi rahisi. Unajua huyu Diva apendane na
Diva shagamua kuweka na Harmonize, yani unajua yani sasa hivi
anamwambia kwamba funguka kabisa Diva, usikae kwamba funguka kabisa Linah, usikae kimya, kuna watu hawanaga adabu tu, wanaona vitu ni virahisi rahisi.
So Diva lakini mbona kwa mshikaji wake kabisa na Harmonize yani sana tu yani sana, na anasema kwamba Harmonize si ni role model wangu, anafundisha vitu vingi sana, vitu kama vile anani inspire mambo mengi. Leo hii ameshakuwa usimwamini mwanamke, tuishi kwa akili.
Umngesa kwamba wewe na wewe Diva, uone anajizalilisha mwenzio, basi aseme wote wanaomtongozaga asitafute njia kurudi kwenye game, tushamsahau. Huyu mwingine anasema kwamba Diva the Boss utimu utakuwa wewe, mwanamke mwenzako anajizalilisha wewe unafurahia. Da, sijui akili yako iko wapi, na bado namwambia eti ajizalilisha zaidi. Aliyepewa kapewa, kumpora mpaka Mungu mwenyewe aamue. Kwa sababu kwamba Diva kwamba afunguke aache kuficha ficha, sio kwa sababu kwamba Diva na wewe anasema bado tu hujifunzi yaliyokukuta kwa Mange Kimambi, sio kwa sababu kwamba wewe naye Harmonize angekuwa katoka na wewe wala usingeshadadia mambo. Kwa sababu kwamba Diva the Boss baada ya kutoswa na Kiba na Konde nawe upo kushadadia hapa, anasema isee, timu Sadara bwana, mwambie Baraka Da Prince afute kiki, atafute kiki nyingine, maana ile ya Sadari imegoma kabisa, sembuse hii ya Mkinga ataweza.
Nani tena huyo?
Si huyu sana anasema eti mwambie Baraka Da Prince afute atafute kiki nyingine, ile ya Sadara imegoma.
Baraka tu. Imegoma.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Diva wewe ndo maana jamani, hapa amemtukana matusi kweli kweli. Linah hapa akaja akamjibu Diva kwa kumwambia kwamba mama, mie nishayatoa ya moyoni, waongee tu, kwani maneno yanaua.
Sasa hujatuweka wazi.
Kwamba yeye Linah anasema Diva nishayatoa ya moyoni, kwa wao waongee tu, kwani maneno yanaua.
Ya moyoni.
Manake wakina Karima Story wanaosema oh, ana ujanja wa kumkataa, anatafuta kiki.
Tafuta kiki huyo ni Kwa hiyo inabidi weka wazi kwamba bana aliponitongoza nikamkataa. Mara kwanza alinifuata nikamwambia mimi hapana, nina mpenzi wangu. Tunataka ndani nje, yani weka vyote, mwaga hadharani watu tujue kama kweli umeamua sio unaweka nusu nusu nini nini, nimeanza muziki bila kiki.
Kama umeamua.
Weka alichonifanyia bana, mimi alifuata siku moja akanifanyia kile kile kile, weka tuandika makala tu kama ya kina Mange Kimambi, sisi tutasoma tutaelewa. Okay, kumbe ni moja mbili. Tumia tu muda wako hata dakika 20 hizo, andika, edit, umekosea rudia tena, tupate detail kwa umakini zaidi.
Hata sisi together tunapokuwa tunaleta mambo, tunaleta kwa uhakika.
Yeah, Sasa hizi nusu nusu hizi zinakuwa kidogo hazina ujazo ambao tunautaka.
Kakesi kamoja maposti pa saa 6 mpaka saa 10 tena kingine.
Kingine tena.
Andika moja makala ndefu.
Weka makala ndefu tujue kama ni kisa hiki na hiki, na kama ilivyokuwa naandika wengine.
Kama alivyoandika Kajala baada ya mtoto wake kukumbwa na ilikuwa ni saa 6 za mchana.
Mtoto wake yeah.
Hamisa Mobetto alimwijia mtoto wangu siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 6 akampeleka hotelini.
Hapo ndo kwa details tunazitaka. Harmonize naye akasema kwamba hakuna mtu wa ajabu kama Rayvanny. Anaandika vitu marefu. Na Rayvanny akaja akamjibu, sijawahi kuona mwanaume wa ajabu duniani kama Harmonize, anataka mama na mtoto. Hivi wewe hujui kama unajua zinu tunataka makala ndefu. Sio tu sentensi sita sisi tunataka makala ndefu za ukweli.
Kweli. Huyu hapa mwingia saa kwamba Diva haya kuhusu wewe Kigagula, acha kwamba aka Chawa Diamond anasema acha utimu wa kishamba. Kwa sababu kwamba Diva utaacha lini kuingilia sio kuhusu, lakini
Kila kona yupo. Au si ndo manake yeye asivyo anamwombea njaa Harmonize kwa sababu alimpeleka mahakamani akataa weka wazi.
ndio maana namwambia waseme na watu wengine wajitambue.
Kwa maana yake ashagamchukia kwa sababu tu alifikia point ya kupeleka mahakamani wanataka walipo pesa. Kwa hiyo hicho kitu kinamuumaga Diva mpaka sasa, ndio maana anasema funguka tujue, yani ile aendelee kuchafua image yake. Unajua kama akitokea akafunguka kitu kibaya, tunaanza kuona watakuwa nakusanya asha kufanya kwa Kajala, kwa mtoto wa Kajala, asha kutembea hiki na hiki, kwa maana yake anazidi kuongeza makosa na kuendelea kumchafua image yake. Lakini sio kitu kizuri, usimpende mwenzako aonekane ni amechafuka kwenye jamii, wakati mwenyewe anaweza kukuta siku yoyote yakakutokea kukutokea.
Kweli.
Dunia hii bana, huwezi jua kesho. Unaweza kujua kama mimi niko perfect na siwezi kufanya upuzi kama aliofanya mshikaji, lakini ukaja ukajikuta ndio unafanya vitu vya zaidi ya yule mshikaji. Kwa hiyo ni bora tu hapa usionyeshe kwamba wewe uko sehemu gani. Umeona Diva kama Diva angekaushia tu, aseme kwamba funguka mama, nataka afungukie manini sasa jamani.
Anasema kwamba Kigagula mzee wa kudadia visivyo kuhusu. Kwa sababu kwamba Diva, hebu acha kumpa mwenzio sifa za kipuzi, kwani kaanza kutongozwa leo unavyomwambia afunguke.
Kwamba katongozwa na Harmonize, nataka iwe issue kubwa sana kivile.
Kwa sababu kwamba afunguke kitu gani cha maana? Mbona sasa amefuta hiyo picha? Acheni unafiki. Hasa wewe mwanamama Diva, mnafiki mkubwa wewe na uzee wako, umbea mwili mzima. Sasa kwamba Lina kama ufi kwa nini uliandika? Kwamba kama ufi maana yake anamsema
Kama ufi kwa nini uliandika? Ufi kwa maneno. Sasa kama mimi nishaongea siwezi nika maneno ya ui.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.